So wakati namsihi Mungu kuhusu ibada hii ya mwezi wa 11, nikaambia Mungu ni kitu gani ambacho unataka kufanya kwa ajili ya wanawake, na Mungu akaniambia kwamba nataka kufanya jambo jipya. Sasa kama kuna jambo jipya nataka kulifanya, maanake kuna ya kale ambayo anataka sisi tuachane nayo, si ndio? Kwa hiyo leo tunaenda kusema bye bye kwenye ya, na wewe unajua ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu bwana, sisi wanawake tuwe honest kwamba kuna mambo mengi tulionayo mioyoni mwetu ambayo Mungu akiangalia anaona kwamba hili jambo hili nataka nilitoe katika maisha ya mwanangu. Na mara nyingi mimi naamini kwamba wanawake niseme kwamba tuna mioyo yetu ni tofauti kwa sababu tunawazaga zaidi. Sijui mnaelewa. Ngoja nikupe mfano. Mwanamke bwana, ukikutana labda na mkaka, sawa eh? Ambao wewe unajua kwamba uko kwenye prime yako ya ndoa. Mkaka anaweza kuja kwamba ana kusudi la kudate. Wewe kwa sababu uko kwenye prime yako ya ndoa unaona huyu ni potential husband. Siku ambayo anaondoka, hiyo heartbreak sio heartbreak ya boyfriend na girlfriend, ni heartbreak kwamba mume amefanya nini? Kaondoka. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna namna ambavyo sisi we are always extra. Sasa kwa sababu we are always extra, kuna vingi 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 ambavyo Mungu anataka kuvi correct katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kwamba Mungu akitaka kufanya jambo jipya, maanake kuna ya kale ameyaona ambayo sio mazuri katika maisha yetu anataka kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hii hebu tumkaribishe kwamba kile kitu kipya ambacho anataka kukifanya basi afanye, si ndio? Sasa tuende katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19. Inasema, msiyakumbuke mambo yaliyopita wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalitambua? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika nchi kame, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili ni neno ambalo Mungu ametupa siku ya leo, na mimi napenda sana kuwa practical na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napendaga kuzungumza naye. Wakati Mungu ananipa hili neno akasema, msiyakumbuke mambo yaliyopita wala msiyatafakari mambo ya zamani. Sasa kuna namna ambavyo ukipitia changamoto, Bwana Yesu asifiwe. Let's say umepitia changamoto labda ya uchumi, kwamba ulikuwa una kazi alafu hiyo kazi ukaipoteza. Sasa unajua Mungu akisema kwamba usiyakumbuke mambo yaliyopita, katika moyo wako hilo ndio jambo ambalo lipo. Sijui umeelewa? Yaani kuna namna ambavyo katika ufahamu wako na moyo wako, na moyo ni kama brain, ni kama ubongo. Yaani sasa nimepoteza kazi, nitaachaje kukumbuka wakati nimepoteza kazi? Hivi unanielewa eh? Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uwe free kuzungumza na Mungu. Kwa sababu mimi nikamwambia Mungu kwamba umesema kwamba tuyasikumbuke mambo ya kale. Kuna mtu amepoteza kazi jana, amepoteza kazi juzi. Unasema asikumbuke, yani usikumbuke ya kale. Nitaachaje kukumbuka ya kale kwa sababu jana tu ili jambo limetokea? Sijui umeelewa? Sasa unajua wakati mwingine tunavyosoma ile neno ni vizuri vile vile tulikuwa tuna question Roho Mtakatifu. Akasema msiyatafakari mambo ya zamani. Na unajua kikawaida ni rahisi sana kukumbuka vibaya kuliko vizuri. Sana. Yaani kuna namna ambavyo the brain works very quick kukumbuka ya zamani na mabaya kuliko mema. Sasa Mungu akisema kwamba tazama nitafanya jambo jipya, Roho Mtakatifu akaniambia sikiliza, kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba ninavyosema kwamba msiyakumbuke, manake mimi lazima nifanye jambo jipya ili msiyakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afanye jambo jipya ili tusikumbuke yale ya kale, kwa sababu asipofanya jambo jipya tutakumbuka ya kale. Tusiwe wanafiki, si ndio eh? Yaani tuwe kweli kwamba Mungu asipofanya jambo jipya katika maisha yetu, hilo eneo ambalo unajua kwamba lina maumivu katika maisha yako, asipofanya jambo jipya utaendelea kulikumbuka. Sasa leo hii Mungu anataka kufanya jambo, na naamini kwamba ni mwaminifu katika hili neno, na natamani tukaangalie mfano wa mtu ambaye alipitia changamoto na namna ambavyo Mungu alifanya jambo jipya katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kusoma kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simeon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapunguzia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mmelielewa hili neno? Mmelisikiliza? One of my favorite character kwenye Biblia ni Peter. Yaani mimi kwa kweli Peter nampendaga sana kwenye Biblia. Kuna namna ambavyo character yake inani-inspire. Yaani kuna namna ambavyo wakati mwingine najionaga kama Peter. Sasa leo hii wakati najiandaa kwa hili neno, Mungu akanikumbusha sana namna ambavyo Peter ni among of one of the disciples ambao alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Because Peter was very real. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa very honest, yani alikuwa anajiachia kwamba mimi nawaza hivi, usiende Yerusalemu ukafa, ana express. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tunaona hii ni kipindi ambacho sasa Yesu anakutana na Peter kwa mara ya kwanza, na hii story ni ya wito wa Peter. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo Mungu Yesu alimuita kuwa disciple wake. Sasa ukisoma hii story kuanzia mlango mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, utagundua kwamba hapa Peter kuna changamoto amepitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto Peter alipitia, kwa sababu ukisoma hili neno tunaambiwa kwamba Peter, wakati Yesu anazungumza na makutano, Peter alikuwa hayuko interested na kitu ambacho Yesu alikuwa anasema. Yeye kavua samaki usiku mzima, kakosa. Yesu yuko na makutano, yeye yuko busy anaosha nyavu zake. You can imagine disappointment ambayo Peter alipitia baada ya kukosa samaki usiku mzima. Kwa sababu kikawaida ukiona mtu amezungukwa na watu wengi, unatakiwa uwe curious kwamba ni nini kinachoendelea pale, hebu nikaangalie. Lakini mimi naamini kwamba ukimwangalia Peter hapa inaonekana kwamba nafsi yake ilikuwa imeinama sana kwa experience ya kukosa samaki usiku mzima, kwamba alikuwa haiko interested na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye surrounding yake. Ni namna ambavyo unakuta kwamba kuna watu wanakuja Jumapili, wanakuja kanisani, lakini kuna namna ambavyo they've been so disappointed na circumstances au mazingira ya nyumbani, ya kazini, ya kwenye mahusiano, ya kwamba hata Yesu akiwepo anafanya miujiza katikati ya kanisa, they are not engaging. Hawa engage kwa sababu kuna namna ambavyo experience za bad relationship ambazo wameface abuse, au relationship ambazo zimewaumiza mioyo, au kazi au biashara. It's been so disappointing in such a way kwamba hata pale ambapo Yesu anafanya kwa ajili ya wengine, you're not interested. Kwa sababu ni moyo unatakiwa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema kwamba maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Inakuwaje pale ambapo unashindwa kuandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea? Ndio maana wengi wanaweza kuja kanisani wakaondoka bila kupokea kama tunavyoonaga watu wanavyopokea. Ni kwa sababu wamekuja mioyo yao tayari imeinama. Na kwa sababu kuna utaratibu kwamba nimejiwekea kwamba kila Jumapili lazima niende kanisani, ninaenda tu, lakini Mungu siku ya leo unaenda kanisani, lakini unajua moyo wangu siwezi, kwa sababu kuna mahusiano ambayo nimekutana nayo wiki ijayo, nimekutana nao jana, ambayo my just boyfriend just broke up with me. Jumamosi usiku kanitumia message, it's over.
Alafu Jumapili unaamka unakuja kanisani. Watu wanakuja wanashuhudia kwamba Bwana Yesu asifiwe, I just got engaged. Unawaza kwamba kuna Mungu mmoja wa roho, kuna Mungu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hichi ni kitu ambacho Mungu anakielewa sana, kwa sababu ukiangalia hii situation, it's a very interesting thing kwamba hii situation ilimfanya Peter aitwe kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa kwamba Yesu amezungukwa na makutano, wanasikiliza neno lake. Peter anaosha vyombo. Sasa tutaanza mstari wa pili vizuri. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka tukione hapa, that is very interesting, ni kwamba though Yesu alikuwa amezungukwa na wengi, lakini kuna namna ambavyo alinotice vitu viwili. Alinotice kwamba kuna boti zimekaa kando ya ziwa, lakini alinotice kwamba kuna wavuvi ambao wako wanaosha nyavu zao. Hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kitutie sana moyo kwamba katikati ya wengi ambao wako kwenye kanisa bado Mungu anakuona. Katikati ya wengi ambao wanapokea bado Mungu anakujali. Kwa hiyo usikae hata siku moja ukawaza kwamba wale ambao unaona wana manifest nguvu za Mungu ndio Mungu anahudumia kuliko uliokaa na moyo wako ulioinama. Kuna namna ambavyo Mungu ana njia zake za kulainisha moyo wako. Ukija umeinama, moyo wako umeinama, just know kwamba hata Yesu yuko kwa ajili ya kukuhudumia na anakuona. Sasa leo hii ukisoma hili neno unafarijika kwamba Yesu alimuona Peter. Na alivyoona akasema kwamba akaona vyombo viwili. Wakati namsihi Mungu kuhusu vyombo, nikamwambia kwamba Mungu, hili neno linahusiana nini na sisi? Kwa sababu hapo tunaona akaona vyombo viwili vimekaa. Kwa nini vyombo viwili vilimata kwake? Vilikuwa vya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia katika msimu huu au katika kipindi hichi ambacho Peter hayuko kwenye ziwa na boti lake, manake Yesu alikuwa anategemea kwamba lile boti lisiwepo pale. Katika msimu wa Peter kuvua samaki. Yamkini sisi tunawaza kwamba Peter anasema kwamba amevua samaki usiku mzima. Kwenye mind ya Mungu, Mungu alikuwa anawaza kwamba Peter alikuwa anatakiwa bado awe kwenye kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Ku measure the time ya manifestation na kusudi la Mungu. Hichi ni kitu ambacho lazima tuwe uangalifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaweza kuwaza kwamba Mungu hajafanya, lakini manifestation na kusudi la Mungu limefunga kwenye nini? Kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Peter alikuwa anatakiwa awe pale usiku mzima mpaka mchana. Sio, umeelewa? Yamkini ulikuwa unatakiwa uendelee kukaa kwenye hiyo kazi kabla ya kuresign, kuanza biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni vitu ambavyo tukiviangalia, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba leo hii nataka kuzungumza na wasichana au wanawake kuhusu vyombo vyao. Nikamwambia Mungu, vyombo vyao manake nini? Akaniambia kwamba vyombo vyao ni mahusiano ambayo wameweka kando. Kwa sababu ukisoma ile neno anasema kwamba akaona vyombo vimekaa kando. Leo hii Mungu anataka uangalie vitu ambavyo umeviweka kando katika maisha yako, kwa sababu hivyo ndio anaenda kuvifanyia upya. Ni eneo gani katika maisha yako ambayo umeliweka kando? Na mara nyingi maeneo ya disappointment ndio hayo ambayo tumewekaga kando. Leo hii tutaenda kuangalia maeneo matatu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na maeneo ambayo ni la muhimu sana sisi wanawake na wasichana. Eneo la muhimu kwetu kwanza ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hili kwetu sisi ni la muhimu kwa sababu kuna namna ambavyo msichana ukikua, kuna namna ambavyo bado unawaza kwamba siku moja nitaolewa. Lakini pia nataka tufahamu kwamba mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi breakthrough ya maisha yetu sio tu wanawake, hata wanaume, yamefunga kwenye agano la ndoa. Na mara nyingi eneo ambalo lina breakthrough yetu ni eneo ambalo shetani anatukatishaga tamaa kwenye hilo eneo. Hili eneo ambalo tumeleka kando la mahusiano ambayo you have been so disappointed. Na mimi naelewa jamani, unajua ukiwa na mahusiano kwamba kila wakati unaingia kwenye mahusiano unaachwa, unaingia kwenye mahusiano unaachwa, unaingia kwenye mahusiano unaachwa, kweli moyo wako to be disappointed. Au kwenye mahusiano ambayo you have been experiencing abuse. Mimi kuna mwanangu mmoja nilikaa naye ofisini, when she thinks of mahusiano machozi yanatoka. What is happening? Alikuwa kwenye mahusiano, alikuwa anapigwa. Kwa hiyo kwenye hilo eneo haliwazi kabisa. Yaani nikimwambia what picture, una picha gani ya mahusiano? Anakuambia mimi nikiwaza mahusiano nawaza kuwa mwenyewe. Yaani picha nilionayo, mimi niwe na nyumba yangu, niwe na nyumba yangu, hajawaza watoto, niwe na nyumba yangu, niwe na gari yangu, hivyo. Manake Roho Mtakatifu akiangalia anaona kwamba hili ni eneo ambalo ameliweka kando.
Lakini sasa hili eneo sisi lazima tuelewe kwamba agano la ndoa lina breakthrough katika maisha yetu. And this is very biblical. Kwa sababu ukiangalia, hebu tumwangalie, tutoe mfano wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kabla ya Abraham hajaachilia mali zake kwa Isaka, alimwambia kijana wake, nenda kwanza kamtafutie Isaka mke. Nenda kwanza kamtafutie Isaka mke. Mimi nina mali nyingi, nina utajiri mwingi, lakini kabla sijampa mwanangu utajiri, condition ya mimi kuachilia huu utajiri ni agano la ndoa. Sasa wengi wetu hayo maeneo ambayo shetani, especially sisi wanawake, anapenda kutufanya mioyo yetu ipate shida hapo na kuweka pembeni kwamba Mungu naweka, sitaki tena kuomba kuhusu mahusiano, nataka kuomba kuhusu kazi, kwa sababu hili eneo I've been so disappointed. Lakini kikawaida hayo maeneo ambayo I've been so disappointed, huko kwenye ndoa ndo kuna breakthrough yako ya uchumi. Sasa ukiangalia hapa, Abrahamu anamwambia mjakazi wake, nenda kamtafutie Isaka mke. Isaka anapata mke, baba anamwachilia utajiri. Nikawa nawaza, imagine sasa wewe ni yule binti ambaye unakutana na Isaka kabla hajapata utajiri. Na tukae hapo kwanza. Kwa sababu hii ni kesi ambayo nilikutana nayo ofisini kwamba binti huyo kaka, when you listen to this man, yani anavyomdescribe, you can see that this man is a potential. Lakini sasa ile potential bado haijamanifest. Ya kwamba Mungu anasubiri huyu mwanaume akiingia kwenye ndoa ndio anaenda kuachilia breakthrough. Lakini sasa hebu tuwaze sisi ni wanaume wangapi tumesema kwamba when I look at you. Ni kina Isaac wangapi ambao wametu approach na tukasema hapana, hatutaki kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu you are not yet ready. Lakini kwenye Mungu wa Roho, Mungu akimwangalia anasema no, huyu kijana ni the way kanuni ilivyo ya utaratibu, kwa sababu hata Abraham, for him to receive breakthrough your blessing, he had to enter a covenant with God. Ni lile agano ambalo liliingia Mungu liliachilia breakthrough ya blessing, si ndio? Kwa maana yake tunajifunza kwamba sisi tukiingia kwenye ndoa, ndoa ina breakthrough ya uchumi wetu. Sasa tumwache Isaka, sisi tujiweke sasa sisi ndio wakina Isaka ambao Mungu akituangalia kwamba naona kuna maeneo ambayo tunaweza kupata breakthrough. Na hayo maeneo akituangalia kwamba maeneo yote ambayo unakiangalia na yeye akiangalia, Mungu anaona kwamba kwenye ndoa ndio kuna breakthrough. Kwa sababu yeye kama Mungu kupitia agano la ndoa ndio anataka kubreak hiyo kasi ya poverty. Kuna namna ambavyo hatutaweza kuovercome a spiritual husband, a spiritual wife until we enter a covenant of marriage. Unajua kuna vitu vingine ni virahisi kuliko kuweka ndoa au idea ya ndoa pembeni. Ni bora ukamsihi Mungu kwamba uingie kwenye ndoa, kwa sababu ukiingia kwenye ndoa kuna vitu automatic you'll overcome them. Kwamba hatutakaa tunawaza tena kwamba kuna spiritual husband ananisumbua usiku. Kwa nini? Kwa sababu agano la ndoa linakuprotect. Ni agano takatifu. Spiritual husband atapataje nafasi in the presence of the covenant of God? Lakini sasa amekukatisha tamaa huyo spiritual husband kwenye hili eneo la ndoa, kwa sababu anajua kwamba ukiingia kwenye ndoa yeye na wewe na yeye mmemalizana. Umekuwa ukiwaza kwamba Mungu nataka breakthrough ya uchumi wangu, lakini ukiangalia kwenye agano hili ambalo Mungu alifanya na Abraham, that agano ndio lilibeba breakthrough ya kubreak covenant ya poverty, kasi ya poverty. Manake sasa huko kwenye ndoa kuna breakthrough ambayo ukikaa na Mungu ataachilia kwenye kasi ya poverty. Na hii sasa sio tu kwa ajili ya watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye ndoa, lakini vile vile kwa watu ambao wako kwenye ndoa. If kwa kuingia kwenye ndoa kwako kumeanza kupata breakthrough, usipotunza mahusiano mema kwenye ndoa yako, maanake zile baraka haziwezi kuendelea kufanya nini? Kuflow. Kwa eneo la mahusiano hatuwezi kulikwepa, kwa sababu ni sehemu na ni sehemu ya muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na wanawake ambao wameweka mahusiano yao kando. Unajua kuna wakati mwingine ndoa inaweza kuwa stressful. Ukasema kwamba you know my marriage is so stressful, na focus na kazi. Lakini Mungu akiangalia kwamba anaona promotion kwako, na promotion yako ni wewe kuwa na mahusiano mazuri na mume wako. Kwa anafanya nini? Anakupush uyajenge na nini? Na mume wako kwanza ili upate hiyo breakthrough. Manake ni nini? Lazima tuelewe kwamba eneo la mahusiano, as much as umekuwa disappointed in it, ni eneo ambalo Mungu bado anaona ni la thamani kwako. Na ni bado ambalo Mungu ni eneo ambalo anataka akuingize.
Kwa hiyo kuna watu hapa kufanya jipya kwenu, maanake Mungu anataka kukuingiza kwenye mahusiano tena. Lakini sasa ahadi yake ni kwamba kama anafanya jipya, maanake kuna new experience anaenda kukuletea kwenye hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuzungumza na mioyo ambayo iko disappointed and discouraged. Kwa sababu sasa tunafanyaje kama breakthrough yetu iko huku? Inabidi sasa you should take a risk. Si unajua risk? Mimi kuna kipindi kwenye mahusiano yangu nisemaga Bwana Yesu, me I felt nichoka, choka. Yaani unajua inafika sehemu Mungu ana present a case kwako, anakuambia okay, my daughter, I'm glad you have come to this point. Kwa sababu mahusiano bwana ni changamoto. Sasa pale ambapo nilisema Mungu mimi nakuachia wewe, akaambia okay, you are going to take a risk. Kwa sababu kumbuka mimi naishi nje ya nchi, mume wangu anaishi Tanzania. Kwa hiyo I had to take a risk kuolewa na mume wangu. Sijui unanielewa? Sasa unajua wakati mwingine you have to take a risk with God. It's a good one. Hivi ni ushuhuda, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo kwamba unajua kweli mimi I know what it means kupigwa kibuti, unajua. Lakini hicho kibuti nilipigwa nikatua Tanzania. Nikapata na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa maana yake kwamba tunatakiwa tu encourage kwamba pale ambapo tumekuwa so disappointed, tukienda kwa Yesu kuna namna ambavyo anatusaidia. Na leo hii kuna watu wanawake ambao kama namna ambavyo Mungu amenisaidia mimi, anataka kukusaidia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile wale wakina Isaac ambao bado hawajapokea, jamani, tusiwaweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kwa wale kuna potential jamani out there. Wale potential hata kama bado hajaanza kudrive V8, lakini he can afford a bajaj. You know, listen to what the man is saying. Sijui umenielewa? Yaani wakati mwingine just listen to his mind. Kuna wanaume ukiwasikiliza you say this is a potential. Sasa hivi anaendesha bajaji lakini I know in 3 years to come mimi na yeye tutakuwa ndani ya V8 na push naye. Tutashare hiyo bajaji. Sijui umenielewa? Kwa sababu kama kuna utaratibu huu wa Mungu kuachilia breakthrough kwa kina Isaac baada ya kuingia kwenye ndoa, ni wakina nani, wakina Rebecca gani ambao wako tayari kumvumilia Isaac mpaka aingie kwenye ndoa apokee hiyo baraka? Wakina nani wako huko ndani? Mimi naamini kwamba katikati yetu kuna akina Rebecca ambao watakutana na Isaac kabla hawajapokea blessing zao na watawavumilia mpaka wapate blessing zao. Sio hapo humu ndani. Usiwaze kwamba unajua mimi bwana na shida zangu, sitaki mwanaume akunipa stress. Hakuna stress kwenye mahusiano, kuna maelewano tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hili ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Tuliona juzi hapa, mfano kuna mtumishi hapa mwanajeshi alitoa ushuhuda akisema kwamba yeye baada ya kuingia kwenye ndoa milango ya international ikafunguka. Alivyoingia tu kwenye ndoa akapata kibali cha kwenda international kufanya kazi. Kwa manake hili eneo lazima tulithamini kuliko ambavyo sisi tunawaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuwaze vile vile leo hii maeneo matatu nimesema. Hebu tukae katika eneo la biashara na kazi. Haya maeneo ni ya muhimu kwetu. Kwenye mahusiano kuna ahadi ya breakthrough, kuna ahadi ya breakthrough ya uzao pia. Lakini hebu tuende kwenye kazi na biashara, tuseme sisi ni wa biashara nafanya kazi. Ambao sasa also sisi tume experience disappointment kwenye kazi ya biashara. Kwa sababu kinachotokea ni nini? Kwamba kuna watu wengi hapa mnaonisikiliza kwamba mliachaga kufanya kazi kwa sababu umekuwa disappointed, either mmeapply kazi hamjapata breakthrough, au kazi mliopata baada ya muda mkaachishwa, mkaachana kabisa na mambo ya kazi, mkaingia kwenye biashara. Na kwenye hiyo biashara mnasogea kama jongoo. Unajua jongoo? Uchumi wako unasogea taratibu, kwa sababu sasa Mungu akiangalia anaona baraka zako ziko kwenye kazi na sio kwenye biashara. Na vice versa is true. Kwamba kuna watu wameweka biashara kando, wanafanya nini? Wanafanya kazi. Lakini Mungu akiangalia wao wanatakiwa kuwa kwenye biashara. Wameweka biashara kando, wanafanya kazi. Na uchumi unasogea taratibu, taratibu. Kwa nini? Breakthrough yao iko kwenye biashara. Sasa wewe jiulize ni vitu gani ambavyo umeviweka kando. Mwanzo wako ulikuwa ni nini? Kabla hujafungua hiyo biashara ulikuwa unafanya nini? Mimi nimekutana na kesi ambayo ilinidisappoint sana.
Huyu mtu au hii familia niseme, kwa sababu ni mtu na mume wake, wote walikuwa na, it's amazing. Niseme hata ni kazi ya adui pia. Yani mindset yao wana bachelor kwenye elimu. Alafu walivyomaliza automatic kitu walichokisema ndio kusema kwamba hakuna ajira, tufanye biashara. Yani ni watu ambao hakuwaza let me just try even ni apply for kazi. Lakini walikuja automatic, yani unajua ni kama vile alikuwa anafanya mtihani wa mwisho kusema kwamba huu mtihani naufanya lakini I'm not going to work for this degree. Lakini Mungu ananionyesha kwamba hao watu wote walikuwa wanatakiwa wafanye utumishi wa kufundisha shuleni. Wao wanafanya nini? Wanafanya biashara. Sasa unajua kuna mazingira yanaweza kunyanyuka na shetani ni mjanja sana. Anakutengenezea mazingira kwamba anaweka ugumu kwenye yale maeneo yenye breakthrough, yale maeneo ambayo Mungu amekuitia, anaweka ugumu kule kule ili uweke pembeni. Hivi unajua kuna gold na bronze na silver, si ndio? Sasa kama kwenye kazi ni gold kwako, ukaweka pembeni gold, ukakaa kwenye biashara ambayo ni silver, do you think kwamba hiyo ni breakthrough ambayo inampendeza Mungu? Sasa kuna watu leo hii Mungu anazungumza na wewe kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu anakuwazia mema. Kama amekuumbia kuwa mfanyabiashara, maana yake anataka kufanya biashara. Kama amekuumbia kuwa mtumishi, mtumishi wa serikali, mtumishi wa umma, mtumishi, anataka ukae katika ile neno huko huko kwenye ugumu, ndio huko huko kwenye breakthrough yako. Sasa leo hii wale ambao wameweka biashara kando, kazi kando, inabidi urudi. Kwa nini? That is where your full potential is. Nje ya hapo utaendelea kupambana kumsihi Mungu, utasogea lakini hautasogea katika ule ukubwa ambao Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba kuna namna ambavyo mazingira yanaweza kuwa magumu, kwamba Mungu nimechoka. Kuna dada mmoja nilikutana naye miaka 3. Ameapply kazi, hajapata kazi. Akaamua kufanya biashara. It's understandable. Yaani unajua kitu ambacho mimi nampendega Mungu ni mwelewa. Lakini Mungu atajidhihirishaje ni mkuu katika maisha yako kama yale maeneo ambayo shetani anakuresist kutoingia, yeye akupigania uingie? Mungu atajiprove vipi ni mkubwa kwako katika maisha yako? Imani yako itaongezekaje pale ambapo yeye anategemea kwamba usimame katika ile eneo akupe breakthrough, wewe ndio una give up? Inabidi turudi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile kazi, katika ile biashara. Na nadhani kitu ambacho Mungu anataka uelewe siku ya leo ni kwamba unajua kuna mindset lazima tuwe nao sisi ambao tumekuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa unawaza general, ukiwa na mindset ya general kwamba duniani au Tanzania au Dar es Salaam hakuna kazi, kwa sababu kumbuka ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa Mungu na ufalme mwingine. Sio, umeelewa? Sasa ukiwa unaenda kwenye mfumo wa everybody else, hapo ambapo tunafeli. Kwa sababu kwenye neno la Mungu, Mungu anaambia kwamba kwenye ufalme wake uhitaji ni mwingi, watendakazi ni wachache. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiwa una graduate na mentality ya kwamba duniani hakuna kazi, unafeli. Lakini ukiwa una graduate una mentality kwamba Mungu atanipa kazi kwa sababu ufalme wake anasema kuna uhitaji, atanipa. Sio, umeelewa? Lazima tuwe tuna maombi yetu, tunajua namna ambavyo tuna format our prayer point na namna ambavyo Mungu anatuona kwamba tukimapproach na mindset kwamba duniani nzima hakuna kazi, Mungu fanya uwezavyo, tunakosea. Lakini ukienda kwa Yesu akamwambia Yesu, neno lako linasema kwamba hakuna wafanyakazi, mimi nimemaliza shule nahitaji kazi. Maana si lazima atafutie namna ya kukupa kazi, si ndio? Sasa hii ni mindset ambayo Mungu anataka leo uondoke nayo, kwamba as far as he knows, kwenye ufalme wake bado kuna uhitaji wa wafanyakazi, bado kuna uhitaji wa wafanyabiashara, bado kuna uhitaji wa agano la ndoa. Kuna wengi wanatakiwa kuingia kwenye agano la Yesu. Sasa tunavyoenda kwake, lazima tuende kwake tuna approach kwamba yeye ni Mungu, lakini yeye ni mfalme, lakini also he employs people. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hili neno, Mungu anaona kwamba boti liko kwenye kando la ziwa. Na kitu kingine ambacho nisisahau, jamani, eneo la afya, eh? Afya zetu tumeziweka kando wengine jamani. Hivi unajua usipokuwa na afya njema, mahusiano utakaje kwenye mahusiano? Usipokuwa na afya njema hauwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Eneo lingine ambalo ni la muhimu kwetu na sisi jamani, tuwe wazi kwamba ukijikatia tamaa, ndugu yangu, ni wewe umejikatia tamaa. Tuache kujikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Afya zetu ni za muhimu. Mabinti lazima tujue namna ya kujitunza. Wamama lazima tujue namna ya kujitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwenye ufalme wa Mungu mimi sijaona retirement. Kwa manake bado Mungu ana expect kwamba tuwe tuna afya njema. Na afya njema haimaanishi kuwa mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu correct your mindset kidogo. Afya njema haimaanishi kuwa mwembamba. Wewe unatakiwa kujua tu kwamba wewe size yako ni size gani. Wewe ni large, ni medium, ni small, ni extra small. Ukijua kwamba wewe ni medium, ukienda kwenye large utajibalance, utarudi kwenye medium. Mimi ndo ninavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi I have to teach from what I do. Si umeelewa eh? Mimi I measure myself. Kuna weight nikiongezeka I don't feel comfortable. I have to adjust myself. Sasa vile vile wewe pia, mimi na dadangu tuko tofauti. My sister, she's a bit bigger than me. Na mimi naambia kabisa, me I like my hips. Sitaki kuwa mwembamba. Napenda hips zangu, sitaki kuwa mwembamba. Kwa she maintain herself kwenye weight yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima sisi tujue namna ya kujitunza. Maanake kujitunza ni kula vizuri. Kujitunza ni kufanya mazoezi. Kujitunza ni kunywa maji. Kujitunza ni kwenda saluni. Ile misemo ya zamani kwamba walokole tutakiwa kupendeza ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. We are the beauty in the kingdom of God. Kwa sasa kuna watu Yesu akiangalia hapa anaona kwamba katika eneo la afya ameleka kando. Sasa Yesu kukurudisha kufanya jambo jipya, maana yake ataenda kukufundisha namna ya kutake care of your health. Kwa sababu ukimwangalia Yesu, he was very fit. Yeye alikuwa anatembeaga tembeaga tu. Yaani siku ambayo nimeona kwenye Biblia kwamba Yesu alikaa kwenye punda. Ndio ikabidi, yani but all the time na kwenye boat, si ndio? Lakini most of the time he was walking. Sasa maana nini? Maana Yesu anajali afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwenye ibada tutafundishana vyote. Kwa sababu huu ulimwengu ambao Mungu ameumba huu anahitaji tuwe tuna afya njema. Yeye kumanifest kusudi lake la ndoa katika maisha yako, anahitaji uwe na afya njema. Wewe kukaa katika nafasi ya ukurugenzi au management, lazima uwe na afya njema. Sasa watu wote ambao wameweka afya zao kando, leo hii Bwana anakusihi kwamba ile eneo ambalo unaona kwamba mimi hapa nimekatia tamaa, ndugu yangu, Roho Mtakatifu tu atakwambia kwamba usinywe hayo maji. Hayo sparkling water ambayo sijui umechanganya na lime na vitu vingine, achana nayo, kunywa fresh water. Kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemdesign. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namba moja ni ku appreciate who we are. Lakini cha pili, tufuate kitu ambacho Roho Mtakatifu anatusihi juu ya namna ambavyo ametuumba. Kuna watu soda, kuna watu juice. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu vyote kwa nini? Mungu anafanya nini? Anatujali. Sasa ukiangalia tunasoma kwamba Yesu akaona vyombo vya kina Peter viko kando. Na kitu ambacho sasa tunaenda kuona kitu ambacho Yesu amefanya baada ya kuona yale mazingira, kuona wavuvi, kuona boti, hakunyamaza. Kitu alichokifanya, tusome. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akafundisha makutano ali chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho Yesu akafanya, akaingia katika chombo kimoja. Unajua mara nyingi tukiisoma neno tunatakiwa sasa tuanze kupata picha nyingine ya Yesu. Kwa sababu ukisoma hapa utaona okay, Yesu hapa alikuwa ni kama Yesu amevaa mwili, yuko na kina Peter, amemwita, ameingia kwenye chombo. Lakini sasa leo hii Yesu yukoje katika maisha yetu? Lazima tufahamu kwamba Yesu ni roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Ambao alisema kwamba siku za mwisho nitaachilia roho yangu kwa wanawake na wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Maanake leo hii tukiwa tunaangalia hii story, lazima sasa tuanze kumpata tumpicha, tuwe na picha kwamba Yesu leo hii katika maisha yangu anakuja au yuko kama roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema anaingia katika chombo kimoja, maanake akaingia kwenye kile chombo cha Peter ambacho alikuwa amekiweka pembeni.
Ni kama leo ambavyo Yesu anaingia kwenye eneo lako la mahusiano ambalo umeweka pembeni, eneo la kazi umeweka pembeni, roho wake sasa leo hii as a ministering anaingia kwenye hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Alapoingia, kitu cha kwanza ambacho Yesu anafanya, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Kumbuka wakati Peter anavua samaki alikuwa na wenzake, na kulikuwa kuna boti hizi mbili tumeambiwa. Kwa manake wale baada ya kuvua samaki wakaondoka, wakati wanaosha nyavu zao, you can imagine mazungumzo walikuwa wanayawaza. Tumekosa samaki, tumekosa samaki, tumekaa usiku mzima, tumekosa samaki. Discouragement, discouragement, discouragement. Sasa tukiangalia kitu ambacho Yesu anafanya kwanza, anamtenga Peter. Anachukua Peter, anamtenga na lile boti lingine, anamtenga na wale watu. Manake tukitaka Mungu afanye jambo jipya katika maisha yetu, kitu cha kwanza ambacho atafanya, anaenda kututenga. Anaenda kututenga na ile environment ambayo sasa inazungumza negative, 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 negative. Kwa sababu kusema ukweli, negative environment has produce anything good. Ukiwa umezunguka na watu wote ambao ni single, hivi utaweza kukaa ukawaza utaolewa siku moja? Kwa sababu mazungumzo yenu yatakuwa ni hayo hayo kwamba hakuna wanaume, hakuna wanaume, hakuna wanaume. Wanaume sio wema, wanaume sio wema, wanaume sio wema. Au sasa ukute umezunguka na marafiki ambao hata wao ndoa zao sio njema. Mazungumzo yenu yote yatakuwa kwamba haya mambo ya marriage bwana, haya mambo ya marriage sio nzuri, ndoa sio nzuri, ndoa sio nzuri. Sasa kitu Yesu ambacho anafanya, anamtenga Peter. Anamtenga na wale watu ambao wanazungumza discouragement, discouragement, discouragement. Sasa lazima tufahamu kwamba hii ni tabia ambayo Yesu anakuwaga nayo, kututengaga akitaka kutupeleka to the greatest place. Lazima tufahamu kutengwa kwa Mungu ni kitu chema. Akikutenga na environment ambayo anajua haiproduce the best out of you, lazima akupeleke sehemu ambapo ina produce the best out of you. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa Misri. Mungu alijua hawa watoto wana uwezo, lakini huu uwezo unadudumazwa hapa Misri, lazima ni watoe niwapeleke Kanaani. Kwa anamtenga na wale watu ambao wanazungumza negative. Na mimi hichi ni kitu kusema ukweli nimekuwa nikifurahia sana kuhusu Mungu. Mimi personally, mimi nakumbuka wakati naanza nime transition, nimetoka Tanzania sasa nimeenda kusoma, nisoma South Africa. Na mfumo wa South Africa na Tanzania ni tofauti. Wakati naenda nikaingia grade 9. Nimeingia grade 9. Ndugu yangu nikakutana na hesabu x square plus 2x plus 1 is equal to 0 solve. Mtihani wangu wa kwanza nilipata 26%. Mathematics 26%. Hivi umeelewa 26%? 26. Nikaangalia ule mtihani. Nikasema hapa sasa hivi 26% unajua kama mwalimu ile ni feli feli ya feli, yani sio F. Sio ni feli ya wapi? Nikachukua paper. Very disappointed. Nikaangalia nikasema sasa hapa inakuwaje? Sasa kumbuka mimi tayari niko kwenye group ya failure, si ndio? Kwa sababu ukipata 20, ukipata 30s, ukipata 40s, okay, yani kuna namna ambavyo nilikuwa kwenye hilo group. Lakini kuna kitu ambacho nakumbuka ambacho Mungu alinisaidia nacho sana. Akaniambia, Asia, nataka uangalie who are the smartest kwenye hesabu huko darasani. So what I did, nikaanza, ni mgeni. Nikaanza sasa, unajua kawaida ukiwa shuleni ule top anatangazwa darasani. Kwa akatangazwa, okay, Mlauzi amepata 80, sijui nikasema okay, yule pale, yule pale, yule pale. Nikamaka. Nikafanyaje? Nikaanza kujisogeza kwao. Yaani Mungu akaniambia kwamba you need to be friends with these people. Nikaanza kujisogeza kwao, nikaanza kuwa marafiki zao. What am I looking for? Kuna namna ambavyo Mungu aliniambia kwamba you need to move from this group ya failure. Na ukitaka kufaulu, lazima ukae na tayari ambao their iron is already sharp. Kwa hiyo ilibidi nitoke, be friends na wale, ili sasa wakiwa wanasoma na mimi nakaa nao naanza kusoma nao. Na wengine walikuwa ni Waislamu, Wengine sio kwamba wanaenda kanisani kila Jumapili, lakini kuna namna ambavyo they are already sharp kwenye hilo eneo. Kwa na mimi nikaanza kufanya nini? Nikaanza kukaa nao. Najifunza na wanavyojifunza. Baada ya muda nikapanda kutoka kwenye 20 nikaenda kwenye 60. Nimetoka kwenye 60 ikafika point sasa hata na mimi natangazwa kwamba I'm one of the top. Lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya nini? Alikuwa sasa anaanza kucorrect, kunicorrect kwamba mwanangu, hii picha hii, hawa waliokuzunguka hawa sio. Sasa naenda kukumove. Kukumove vipi? Unaenda kuwa marafiki na wale ambao wako sharp. Lakini sasa mimi ilinipa understanding ya utendaji kazi wa Mungu, kutaka kutu shape kwenye kusudi ambalo ameweka katika maisha yetu. Tunaanza kweli sisi ni butu, kuna sehemu tuko sisi kweli ni butu, lakini kuna tayari ambao wako sharp. Tukikaa nao leo hii, mimi na degree, my major in mathematics. Lakini moyo wangu huu leo I'm happy. Sina uchungu wa 26. Manake Mungu alifanya jambo jipya kwa kunitenga kwanza na wale ambao walikuwa failure, akaniweka na wale ambao wako sharp. Leo hii mimi na degree major in mathematics. Sasa ningekaa na ile 26 nikaendelea kuambatana na wale wa 26 40, ningekuwa leo na degree ya mathematics. Kwa hiyo tunaposema kwamba iron sharpen irons, maana kweli kwamba kweli ukitaka kuwa kwenye mahusiano basi ambatana na wale ambao wanazungumza positive kuhusu mahusiano. Ni nani unayemfahamu ambao he's your role model, she's your role model kwenye eneo la mahusiano? Unakaa unajifunza kutoka kwao. Unavyojifunza kutoka kwao, wanakusharpen your mentality, unaanza kuwaza tofauti. Kuna kesi nilikutana nao ofisini, mtoto ametoka shule anakuja. Nikamwambia, who are your friends? Akaambia, me and my friend, she's fulani. I'm like, how are you? Unafanyaje shule? Akaambia, we just average. Okay, average, what is your average? Around 60s. Nikamwambia, okay, who wana kina nani wanafanya vizuri? Akasema, yeah, but those who are doing well, they're not even Christians. Ehe, nikasema hapa basi sasa nimkalishe vizuri. You know, I don't understand. Sisi tunaomba, tunaomba, tunafunga, lakini sisi bado ni tunapata, lakini hao wenzetu wala, lakini wanafaulu. Nikamwambia sasa hao ndio ukaenda ukawa nao marafiki. The only way you can become better, ambatana na the great people. Sasa ni nani atakupeleka kwa hao great people? You need the spirit of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji roho ya Yesu, wa Yesu, kwa sababu one thing I have come to understand kuhusu Roho Mtakatifu na dimensions za Roho Mtakatifu, spirit ya Yesu is like the highest, the top manifestation ya Roho Mtakatifu. Na ukiangalia, the Lord is so wonderful kwetu sisi wanawake, kwa sababu huyo ndo roho ambayo alisema mimi Yesu na care, ninapenda wanawake wataoperate kwenye hii dimension ya juu, kwamba mimi nikifanya kazi na wanawake nitafanya kazi katika dimension ya Kristo. Ngoja ni repeat what I'm saying. Ukiangalia kwenye Biblia, in the Old Testament, you could hardly see wanawake wana roho wa Mungu anakuja juu yao kufanya chochote kikubwa. Sio, unanielewa? Lakini ukikuja kwenye New Testament, unaona namna gani ambavyo Yesu was very close to women. Pale ambapo sheria ilikuwa inawanyima kuwa karibu naye, Yesu alijisogeza karibu nao. Ndio maana akasema kwamba siku za mwisho mimi Yesu ninataka kubreak hii changamoto ya wanawake kutembea na roho ambayo ana fully manifest katika ukubwa. Unajua ukitembea na roho ya Yesu manake hauna limitation, kwa sababu ni roho ambayo it's far above every principality and power. Na ni huyo roho, mimi nimekuja kuunderstand kwamba ni huyo roho ambao Yesu anataka atembee ndani yetu, yani awe ndani yetu. Manake anataka tutembee na roho wake katika utendaji wetu kazi, kwa sababu society na mazingira tayari yanatugandamiza. Kwa hiyo lazima roho ambayo imequalify, imeshapambana na kila changamoto, hiyo ni roho ambayo Yesu anataka tutembee nayo, roho yake. Pale ambapo sasa hata mifumo ambayo haitaki sisi tuwe leaders, kwa sababu roho ya Yesu ni leader, he will make you a leader. Pale ambapo sasa kikawaida kwamba vitu ambavyo unafanya vinakufa kufa, roho wa Yesu akija ndani yako, yeye ni life, yeye ni uzima, ataamsha vyote vilivyokufa katika maisha yako. Lazima ufahamu kwamba dimension ambayo Yesu anataka tutembee nayo katika manifestation ya Roho Mtakatifu ni roho wake.
That is one thing I've come to understand. Sisi wanawake tuna invitation of a higher dimension na manifestation ya Roho wa Mungu, ambayo ni manifestation inapingana na mifumo ambayo ipo, ambayo inagandamiza wanawake. Ni kitu ambacho Mungu anataka tu desire, tutamani. Ambapo sasa ukiwa na Roho wa Yesu, huyo jini mahaba anapata wapi nafasi? Ukiwa na Roho wa Yesu umeshinda, kwa sababu Roho wa Yesu he can turn maji kuwa wine. Maana he can turn any situation in your life for your positive. Yani it work for your favor. Kwa hiyo unasoma kwamba Yesu anamtenga Peter. Lakini ukiendelea kusoma ile neno, anavyomtenga Peter anamwambia kwamba Peter, na kutenga na hawa ambao wana speak negative. Kuna watu hapa mnafanya biashara na watu ambao wao walikuwa wanatakiwa kuwa maofisini, lakini wamesettle for business and you're just an average person. Kwa sababu wanaokuzunguka unaona wanafanya biashara kama wewe, hawakuchallenge. Hivi unajua sasa hivi tunaogopa kuwa challenged, eh? Unaweza kwenda kwenye biashara ya mtu, ukaenda unakuta anafanya biashara, unajaribu kuongea naye hata ile customer service, lakini kuna namna ambavyo hana mwamsho wote. Sasa leo hii Mungu anataka kufanya mabadiliko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We need to be awakened to the purpose of God. Lakini hiyo awakeness is going to separate you. Inaenda kukutenga. Lakini sio inaenda kukutenga kwamba unatoka kwenye yale magroup ambao wana speak discouragement kwenye kazi, kwenye biashara. Lakini pia anavyokuvuta, ukiangalia anasema kwamba akaingia kwenye boti, akamtoa, akaenda mbali kidogo. Maanake hapa kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwako sio tu anaenda kukutenga, lakini kuna watu inabidi mchange location zenu. Kuna watu location zilizopo zinakudidimiza. Kuna watu kazi unaofanya is not producing the best from you. Na Mungu akiona anaona kwamba bosi wako anakugandamiza. Akikuangalia wewe unafanya biashara chini ya mtu, lakini akikuangalia wewe unatakiwa uwe bosi. Sasa kuna wengine jambo jipya. Maanake kabla ya mwaka kesho kuna watu Mungu anaenda kwa shift. Kwamba muende kama ni mikoani, kama location ya mkoani it will produce the best from you, basi nenda mkoani, kubali kwenda. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwaza kwamba Egypt is the best for us. Lakini Mungu akikuangalia anaona kwamba hapana, Kanaani yako iko Dodoma. Kanaani yako iko Arusha. Kanaani yako iko Tanga. Kila mtu ana Kanaani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Kanaani ndio kule ambapo kuna asali na maziwa. Lakini ukitaka kuendelea kwa Misri, hautamiliki, hakuna chochote jema, utaendelea kugandamizwa, kugandamizwa, kugandamizwa. Kwa sababu kumbuka, tayari kuna walio ambao wanamiliki na nchi yao ya ahadi ni Dar es Salaam. Utapambana nao. Ni vizuri kama Mungu amekuwa akizungumza nawe kwamba I'm going to shift you. I'm going to shift you from this work. I'm going to shift you kwa huu mkoa. Kubaliana na Mungu kwa sababu anavyokushift, anajua anaenda kuproduce what is inside of you to become better. Yaani anaenda kubring everything that is inside of you katika hiyo location, huko ndo unaenda kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambazo unaweza kuwaza kwamba is the best. Me, I used to live outside the country. Lakini I see kwamba Tanzania has produced, ule utumishi wangu umekuwa zaidi nilivyokuwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kuna mindset kwamba only outside is best. Sawa, I used to work. Lakini manake hili eneo la utumishi lingeendelea kuwa limelala. Ninafanya kazi, napata mshahara, naenda nyumbani, naishi. Lakini hili eneo la utumishi nisingeweza kulimanifest. Nitakaa sawa, nitaongoza, labda nimepewa sehemu ya kuongoza Bible study kanisani, lakini sasa eneo la kusimama sasa na kuhudumia wanawake ningelitoa wapi? Kwa sasa mimi shifting, though sisemi kwamba ni kitu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kirahisi kwa sababu hakuna shifting ni rahisi, lakini katikati ya ule ugumu ukiangalia, ukiona nyota unatakiwa uende. Ndio maana hata Yesu, the Bible says kwamba kwa joy that was set ahead he endured. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nadhani kuna asilimia kubwa ya maisha yangu nimeweka wazi kwa sababu ninataka Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kirahisi ambacho shetani atakuachia tu, yani kusudi lako shetani akiachia tu ulipate kwa urahisi. Sio sawa, sio kawaida yake.
Yaani yeye kusema kwamba anakuachia tu uwe mkurugenzi haitakuwa kirahisi. Lakini kitu ambacho Mungu anataka katika moyo wako, uwe na moyo mkuu. Umwamini. Hata kama mazingira, hata kama wanaokuzunguka hawaoni the best, kama Mungu akikuonyesha the best, go for it. Kama huyo mwanaume wote wanamwona sio best, lakini Mungu akikwambia this one is for you, go for him. Kama watu wote wanakuambia achana na hiyo ndoa, lakini Mungu akikwambia stay, stay. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia Yesu anamtenga Peter na ile grupu ambayo lime experience disappointment, anamtenga. Baada ya kumtenga, kitu ambacho that is very interesting, anapomtoa pwani, anakaa kwenye boti ya Peter, anaanza kuzungumza na makutano. Have you noticed kwamba katika ile situation hazungumzi chochote na Peter? Hazungumzi chochote. Manake sasa kitu ambacho nimekuja kurealize ni kwamba kuna namna ambavyo katika disappointment zetu Mungu atatuleta tu kanisani na anataka tu tukae kanisani. What he's doing in the church, ataanza ku awaken your faith. Ataanza ku awaken your faith. Kwa sababu Peter hakujua kwamba boti lake lilikuwa na uwezo wa kuzungumza na makutano. Kama namna ambavyo wewe huamini kwamba hiyo biashara yako, kupitia hiyo hiyo biashara yako Mungu anaweza kutumia kuzungumza na wanawake, ku bring them breakthrough. Yesu anakaa na Peter kwenye boti, anamwambia Peter, kaa hapo. Lakini kitu ambacho anafanya, kuna namna ambavyo anatumia yale mazingira kuawaken faith ya Peter kwamba Peter, hii boti ambayo unaona haina maana, hii boti inaweza kuitumia kukuletea umati wa watu. Kwamba hao umati wa watu wakija utawahudumia, kwamba utakuwa na uwezo sio tu wa kuvua samaki na kuwalisha, lakini vile vile utaweza kuwafundisha. Wanawake hatutakiwi tu tunawaza kwamba tu tuna biashara, lakini katika hizo biashara basi tufundishe wanawake wenzetu namna ya kufanya biashara. Tusiwaze kwamba Mungu atupe tu ndoa njema, lakini sasa ndoa zetu ziwavute watu wengine kwenye ndoa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukisoma hili neno utagundua kwamba Yesu amekaa na Peter, anamuonyesha namna ambavyo kupitia ile boti anaponya wagonjwa, kupitia ile boti anainua vilema, kupitia ile boti watu wanapata kazi, kupitia ile boti watu wanaingia kwenye mahusiano. Hilo boti ambalo umeliweka kando ndio hilo hilo Yesu akiliangalia anaona lina breakthrough kwenye maisha yako, lakini sio tu kwenye maisha yako, maisha ya watu wengine pia. Peter amekaa, hazungumzi na Peter, lakini tunajifunza kwamba vitu ambavyo tunaviwekaga kando vina ukuu sana sana. Vitu ambavyo tunaviweka pembeni ndio hivyo ambavyo Mungu anajua kwamba kwenye ufalme wake vinahitajika. Sehemu ya kusudi ambalo Mungu ametupa, anasema kwamba inabidi nyie mvalishe watu wanahitaji kuvalishwa, inabidi mwalishe wale wanahitaji. Maana kuna watu kwenye ufalme wa Yesu ambao wanahitaji kuvalishwa na sisi. Kuna wahitaji. You can imagine kwamba hebu tuwaze kwamba ile boti sasa ndio biashara ambayo Yesu sasa anaambia kwamba Peter, mimi niko ndani yako sasa kwenye hii biashara. Ona watu wote hawa nawaleta, nahitaji wewe uwavalishe. Kwa sababu amesema uhitaji ni wengi, na kweli tukiangalia amezungukwa na makutano. Kama sisi hatutafanya biashara, ni nani ambao watavalisha watu kwenye ufalme? Ni nani anatakiwa kuwalisha walioko kwenye ufalme? Ndio maana sasa anasema watendakazi ni wachache, na mimi nikahisi wao watendakazi itakuwa ni wanawake. Kwa sababu kuna namna ambavyo tumejiweka nyuma nyuma hata kwa Yesu. Tunawaza kwamba hivi hapa ni vya kina baba, hivi ni vya wanaume. Lakini kama amesema kwamba siku za mwisho nitaachilia roho yangu kwa wanaume na wanawake, manake kuna responsibility ambayo Mungu ameweka kwetu pia ya kuweka mabadiliko kwenye ufalme wake. Sisi sio tena tu wa kukaa kupokea na kufollow, lakini sisi lazima tuwe tuna matendo ya Yesu. Sasa hebu tuanze kujipima kwamba mpaka sasa hivi sisi wanawake katika yale matendo ambayo Yesu ameyafanya kwenye neno ni mangapi ambayo tumeweza kuyafanya? Na hichi ni kitu ambacho natamani kukuchallenge, lakini ni kukuvuta kwamba kuna Roho wa Yesu yuko ndani yako ambaye ni mkuu na anataka kufanya kazi na wewe, lakini kuna namna ambavyo hujatambua yuko pamoja na wewe.
Ukisoma akaambia, akamtaka ipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akafundisha makutano. Mimi naamini ukikubali kurejea kwenye kusudi ambalo Mungu anataka, you are going to be a great woman. You are going to be a great woman. Hata hilo eneo la mahusiano ambalo unaona kwamba hile eneo la mahusiano na disappointment, kupitia hiyo ndoa yako wengi watavushwa kwenye ndoa. Lakini Yesu anataka ukubali. Ukubali kwamba kupitia roho yake anaweza kufanya jambo jipya. Hakuna ambalo linashindikana kwake, kwa sababu roho yake imequalify. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma, ukiendelea kusoma, baada sasa ya Yesu kukaa akafundisha, wakapokea kitu ambacho sasa ni dimension nyingine. Na hichi ni kitu ambacho lazima tukielewe. Mungu baada ya kututenga, anatuvuta, atatuketisha, atatufundisha. Na kuna wengi mtapelekwa, mtajifunza na watu tofauti tofauti. Lakini anachofanya ni nini? Kuna dimension kubwa zaidi anataka ufanye nini? Ukae. Tusikatae shule. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatakiwa kurudi shule, warudi shule. Kuna sehemu hauwezi kukaa bila elimu. Mimi nahisi hamna sehemu ambapo unaweza kukaa bila elimu. Hivi kuna kokote unaweza kukaa bila elimu? Kwa sababu hata kama unashona inabidi ujifunze. Kwa maana yake tupende kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanangu mmoja alinitumia message, I really liked it. Aliniambia kuhusu changamoto nimeweka nayopitia. And when I was reading that message, ndani yangu I felt like God was saying this man needs to study. Like shule ni muhimu kwake. Then wakati anaendelea kuongea na mimi akaniambia lakini mume wangu ameenda shule. Yuko nikasema yes, this is what God is saying kwamba kwenye hii shule ndo kuna breakthrough yake. Kwa sababu kuna nafasi serikalini anatakiwa kuketishwa. Unajua huko serikalini shule ndo ina matter, sijui umeelewa? Na wengi hapa, you can't teach what you have not learned yourself. Kwa hata katika eneo lako la biashara, you must learn first the business ili uweze kuwafundisha wengine. Na hiyo ndo the highest qualification. Yesu alijifunza, baada ya kujifunza akafundisha na wanafunzi wake. Sio umeelewa? Kwa tusikatae kukaa katika ile shule ambayo Roho Mtakatifu atatuvuta kwamba atatutenga kutufundisha. Lakini baada ya Peter kukaa na kujifunza, kwa sababu baada ya kukaa na kujifunza kuna namna ambavyo imani yake sasa ikaanza kubadilika. Unajua ukikaa na watu ambao wanazungumza positive kwenye mahusiano, mimi mume wangu, you know what I do. Yaani mume wangu nahakikisha kwamba naamka asubuhi, namwandalia chai. Anasema hey, unaanza kupata picha kwamba nikiamka asubuhi na mimi nitakuwa namwandalia mume wangu chai. Unaona eh? Yaani tayari mindset inaanza kubadilika. Mimi mume wangu anileteagi roses. Lakini nimegundua roses bwana, haya mambo ya kizunguzungu. Hapa ni kwangu tunaendaga kunywa chai, supu. Tunaendaga kunywa supu kila asubuhi. It's working for, umeelewa? Unaanza kupata mtazamo kwamba aha, kumbe mwanaume asiponiletea rose lakini akinipeleka lunch kafanya jambo jema. Unaanza kuvutwa kwenye eneo la mahusiano. Sio umeelewa? Hiyo ina awaken your faith kwamba aha, kumbe na mimi nianze sasa kuwaza kuwa na mahusiano, kumbe mahusiano ni kitu chema. Mimi juzi mume wangu amenipeleka breakfast. Tumeenda kunywa breakfast around Sinza Africana. Ni usiku nadhani kuna kuchangamkaga kuliko siku nyingine. Asubuhi tumeanza zetu kunywa supu. Sawa, mume wangu anunui roses ananipeleka kwenye supu. Sasa nimeenda kwenye supu. Bwana nimefika pale. Mimi na mume wangu tumekaa, mimi na face hivi, magari yamepaki. Naona V8, naona BMW. Mbele yangu naona mabachelors wamekaa wanakunywa supu. Nikamwambia aha, wale wanangu nimewaambia kwamba asubuhi unaweza kufanya hata Bible study huku nakunywa supu. Hakuna hata mmoja, ni mimi na mtumishi, mimi nimeolewa. Nimekaa pale naona vijana hawana wake wa kupikia supu, wako wanakunywa supu. Nikasema we, wamekunywa zao supu, V8 bye. BMW, hivi umeelewa? Unajua kuna vitu vingine unajua tuna namna ambavyo tumefanya maisha ya kiroho kama kuku wa kisasa. Yaani kuna namna ambavyo walokole tumejiweka kwamba tunatakiwa kujifungia. Me, I remember my pastor used to Go wa nje. Bible study yake he used to go and do it at the restaurant. Anakaa kwenye restaurant and he's having his Bible study in the morning. Maana baada ya Bible study he will meet some people. Yani usimfunge Mungu. Sijui umenielewa? Kwa sababu if you know yourself and you know who is inside of you, Bwana Yesu asifiwe, hautakiwi kupata shida na location ambayo Mungu anakutuma uende. Sijui umenielewa? Kwa sababu kaka anakunywa supu anasema asante Yesu nimepata supu. Bwana Yesu asante kwa supu iliyoko mbele yangu. Huyu hana Mungu, hamjui Mungu. Kama anashukuru Mungu kwa ajili ya supu. Lakini ni nani anatakiwa ampikie supu? Nani anatakiwa ampikie supu kijana? Sasa hivi ni vitu ambavyo unaweza kukaa ukasema kwamba watu ambao sio wa Mungu wanaolewa, watu ambao wa Mungu haolewi. Well, kuna watu ambao wamekaa na hichi kitu nimekisema, wanasubiri ma disciples. I'm telling you. Kuna watu bwana. Yaani honestly, mimi nimepata neema wiki hii ya kwenda ofisi moja huko immigration. Yaani I met people ambao they are high position, lakini umekaa ofisini kwao, nyimbo za dini zinacheza. Lakini wapendwa, wanawazaga tu kwamba ni huku kanisani tutakutana nao. Wakija huku wanakuja, wana mambo, wanakuja kumalizana mambo na Yesu, wanarudi kule. Sasa tusijifunge na tusimfunge Mungu afanye kazi. Unajua nikisema kwamba tuna work with the spirit of the Lord Jesus, ukiangalia kwamba roho ya Yesu alikuwa anapenda movement. Akiambiwa kwamba mtoto wangu ana shida, I'm coming to heal. Mtoto wangu sio ana changamoto gani, anaenda. Sio umeelewa? Sasa inabidi tuache kutojiamini kwamba roho aliyoko ndani yetu ana uwezo wa kutuprotect. Mimi nasema kwamba I had friends. Mimi I did not limit myself kwenye friendship. I had Muslims who are friends. Na hata leo hii bado naona kwamba kuwa urafiki na mtu ambao sio dini ya Kikristo ni sawa, kwa sababu mwisho wa siku nani anatakiwa kumwin over? Manake sasa nawaza sasa watoto wetu huko shuleni, as much as we want them to all be friends with, lakini bado kuna watoto ambao wako kule wanahitaji watoto wetu wazungumze nao. Kwa sababu ukikaa ukimwambia mtoto wako, all make sure you have only Christian friends. Sasa hao walioko shule nani atawazungumza nao watoto kama sio mtoto wako ambaye anamjua Yesu? Manake what I'm trying to encourage you, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa anataka kufanya mabadiliko katika maisha yetu, hatutakiwi kumfunga. Hatutakiwi kumtengenezea mazingira ya kwamba tunataka ufanye mapya katika mfumo huu na mazingira haya. Haujui ni nani utakutana naye wapi. Unaweza kwenda tu benki, maisha yako yakabadilika. Hey! Unajua huko ambapo wanaangaliaga mipira huko Simba na Yanga, wangapi imeshaendaga kwenye mipira? Unajua kuna vitu vingine, yani do you guys go to watch soccer? Mnaendaga hata kuangalia? Mimi honestly nilivyokuwa shule ya Agati nilipataga neema sana kwenda kwenye stadium. Hey, nasikia, yani lakini kuna raha yake. I had God. Lakini I also want to kule, yani unajua kuna namna ambavyo kukaa mazingira bado unamtukuza Mungu kwamba you know what, kuna watu wanashindana hapa na mambo yanaenda vizuri. Lakini watu they want every day to be here sitting looking in front. Hey! Watu ndio wanataka hivyo. Yaani kuna namna ambavyo nimegundua kwamba maisha ya ulokole niseme, na especially kwa sijui niseme hata huduma ambayo tulionayo deliverance sana, we play it so safe. Yaani tunaogopa kwamba yani unakutana na mtu unasema Bwana Yesu mskani. Mskani. Mskani huyu kwanza. Sio umeelewa? Yaani we are always so cautious kwamba yani mtu anaweza kuja kuambia dada samani, hii ametumwa na nani? Huyu atakuwa ametumwa, huyu atakuwa ametumwa. Bwana Yesu, I cover myself with the blood of Jesus.
Dada una, yaani kuna namna ambavyo tunakuwa Wakristo, lakini sasa kuna namna ambavyo we are not free, and that is not what Jesus said for. Hatujapata wokovu kuwekwa gerezani. Wokovu umetupa freedom. Manake Roho wa Yesu anakuja na freedom. Na unatakiwa uamini kwamba Roho wa Yesu anajua nyumbani ni wapi. Manake utakapoenda kokote hapa Mungu anajua kwamba he will return you. Kama unatakiwa kuja kusali hapa, Roho utakuja kusali. Kama utakuja kuonana na baba, utaonana na baba. Lakini kwa nini sasa hivi? Na hichi ni kitu ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Kwa nini usijiwekee kwamba mimi hapa I'll go? Kuna opportunity nyingi sana ambazo zipo, ambazo kweli hawa watu hawako hapa hata huku kanisani, lakini they are doing great things. Mimi kuna mwanangu mmoja nilimwambia juzi, she's great. Nikamwambia kwa nini, why are you not with your people? Yani she's a businesswoman, why are you not? Yani kwa sababu ukiwa na watu wako watakuchallenge, watakuiron, watakusharpen. Lakini ukiwa na, unajua huko kanisani kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi, tuko mixture. Sio, umeelewa? Lakini nafika sehemu lazima tu part ways. Maanake sasa uanze kuwapatana na your kind. Maanake ambatana na wafanyabiashara wenzako. Lakini ambatana na wale ambao wana success, ambao watakuchallenge, wakukune hichi kichwa, usifikirie. Ndio maana mpaka nikawaza kwamba mwaka kesho lazima Women of Christ irudi, Women in Action irudi, basi hata mimi nijaribu kukukutanisha sasa na wale wakubwa. Kwa sababu sio kwamba hawapo, lakini sio kwamba ni kitu ambacho Mungu hataki kwa ajili yako. Lakini kuna kiwoga fulani hivi kwamba yamkini wale they are not because hatuwaonagi kanisani wakinyosha mikono, yamkini wale kuna upande mwingine wanaenda, but in reality it's just the spirit of the Lord is inside of them. Na ukiona mwanamke ni successful, lazima kuna namna ambavyo Bwana Yesu amempigania katika hiyo nafasi, kwa sababu misingi haimruhusu mwanamke kuwa top. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku akatengwa, lakini sasa hapa mwishoni, baada sasa ya Peter nisema amekaa na wafanyabiashara wenzake, yuko na roho ya Yesu anamfundisha, umwangalia huyu, are you learning from this person? Jifunze hichi, jifunze hichi, jifunze hichi, jifunze hichi. Baada ya hapo it was time for Peter. Kwa sababu sio tu kwamba Mungu katika mambo mapya anaenda kufanya kututenga na kutupeleka sehemu ambapo atatutenga, atatufundisha, lakini the highest dimension ambayo kuna watu leo hii mnaenda kuingizwa ni kwamba sasa pale unaenda kukaa kwenye vilindi. Kwa sababu alichomwambia Peter, Yesu akamwambia kwamba sasa twende kwenye vilindi. Twende kwenye vilindi vya maji, twende. If you read this story, utagundua kwamba kuna sehemu kwenye Biblia Agano Jipya ambao Mungu aliongelea kuhusu vilindi vya maji. Mwanzo, sia. Mwanzo. Kwa sababu katika vilindi pale ambapo sasa Yesu alimpeleka Peter kwenye vilindi vya maji, akamwambia Peter, twende hapa. Go to this location. Sasa umegraduate. Lakini katika hii graduation manake sasa unaenda kufanya kazi. Lakini cha kwanza what I'm going to do, kuonyesha kwamba I'm promoting you, utaenda kuvua samaki. Na katika hii dimension utaenda kuona breakthrough kwenye ukubwa. Sasa twende Mwanzo 1 mstari wa 2.
Mwanzo 1 mstari wa 2, neno linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho.
Basi, asante. Anasema kwamba, wewe msaidie si ya kusoma. Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ukisoma kitabu cha Luka 5, Yesu akamwambia Peter, twende kwenye vilindi. Sasa ukiangalia hii dimension ya vilindi vya maji ambapo Roho Mtakatifu yupo, is a dimension of manifestation. Pale ambapo sasa Unafanya vitu vinatokea. Pale ambapo Yesu alimpeleka Peter, alivyoshusha nyavu yake akapandisha samaki wengi. Manake kuna dimension ambayo Mungu anaenda kukuingiza katika huu msimu, ambapo sasa hiyo dimension imekuqualify. Manake huko unaenda kufanya kazi, lakini unaenda kuona result kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo promotion. Kwa sababu hapo ndo Yesu anampa Peter title mpya. Anamwambia sasa Peter, sikiliza, hautakuwa tena mvuvi wa samaki, lakini unaenda sasa kuvua watu. Hii dimension, the vision is so clear. Ukisoma Mwanzo, baada ya roho kutua kwenye vilindi vya maji, Mungu akaanza kuzungumza. And when he spoke, manifestation was taking place. He spoke, manifestation take place. He spoke, manifestation take place. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndo Peter alipopelekwa. Huku ni watu wote ambapo tunatakiwa tuwe. Ni dimension ambayo hapo vitu kifanya vinafanyika kwa ukubwa. Hakuna limitation. Hakuna limitation kwenye mahusiano. Hakuna limitation kwenye kazi. Hapo ndo pale ambapo sasa unapewa ile title ambayo sasa Mungu alikuwa anawezea toka ulivyokuwa tumboni kwa mamako. Unaenda kukaa sasa kwenye ile agano la ndoa, kwa sababu kusudi la Mungu, mimi nasema kwamba ninaamini there are only very few special cases ambao mwanamke atatengwa kwa ajili ya kutolewa. Lakini wanawake wengi kusudi ni ndoa. Sisi ni wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake msaidizi lazima aingie kwenye ndoa. Sasa Mungu akampeleka, Yesu akampeleka Peter kwenye vilindi. Na katika vile vilindi alitengeneza picha ya tofauti sana kwa Peter. Kwanza tu pale baada ya kufundishwa Peter imani yake ilikuwa imeshanyanyuka, lakini pia sasa pale Peter alisema sasa this is glorious. Kwa sababu pale akashuka akaambia Bwana mkuu. Yaani ali acknowledge kwamba spirit ambayo iko na mimi sio ndogo. Hii spirit haina limitation. Kokote samaki wapo watakuja. Ndio maana hata Peter akapata confidence ya kusema mimi nitaambatana na huyu roho. Ninaamini leo hii kuna watu leo wataenda kuambatana na Yesu kwa sababu wanamhitaji katika dimension ambazo wanatakiwa kuingia. Kuna sehemu ndugu yangu hautaenda bila hiyo dimension ya Yesu. Unajua Yesu ndio anao uwezo wa kukupeleka nchi zote. Wakati anaongea na wanafunzi wake akasema nendeni ulimwenguni kote. Maana roho yake ndio ina kibali cha kuvuka mipaka. Sasa yamkini ulikuwa umekaa, mbona mimi sitoki? Mbona mimi sitoki? Ni kwa sababu you are yet to realize kwamba roho ambayo anatakiwa kukuvusha wewe mpaka kutoka ni roho ya Yesu. Ni hiyo dimension ya Roho Mtakatifu ambayo haina limitation ya mipaka ya dunia. Kuna sehemu kikawaida mwanamke hautakiwi kukaa. Kuna nafasi misingi na kuzuia, lakini roho ya Yesu ukienda naye katika hiyo interview, ukiapply nayo kazi, yeye atakupa breakthrough. Kwa sababu sasa limitation kwake hamna. Kila roho inatakiwa kumtii. Kila nafasi inatakiwa kumtii. Kila nchi inatakiwa kumtii. Kila ofisi inatakiwa kumtii. Hiyo ndo ona ambayo amepewa. Na hiyo roho, hiyo ona ambayo iko kwa roho ya Yesu ndio ona ambayo sisi wanawake tunahitaji, kwa sababu where we cannot be honored, he will honor us. He will cause people to honor you. He will cause people to respect you. He will cause people to respect what you do. Leo hii hatujaja, yamkini tulikuja wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini if you know the spirit that is operating katikati yetu, hatutakii sisi wanawake kuwa wanyonge. Hatutakiwi kuwa wanyonge. Hatutakiwi kusema kwamba hichi ni cha wanaume, hichi ni cha wanawake. Hatutakiwi kuwa na ile mindset kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya hichi, kwa sababu huyo roho ambayo yuko kwa wanaume yuko vile vile kwetu. Maana wanavyoweza kuvifanya wao, hata sisi tukikubali Yesu avifanye kupitia sisi, atavifanya. Ni wapi leo hii unataka uende na Yesu? Ni eneo gani ambalo muda mrefu umeona kwako limekuwa failure?
Kwa sababu yeye ameovercome. Ni eneo gani ambalo limekuwa likimanifest mauti katika maisha yako? Hilo eneo he has overcome. Roho yake has overcome death. Ni eneo gani ambalo limekuwa lina changamoto katika maisha yako ambalo sasa limekufanya uweke kando? Hilo eneo leo hii ni Yesu anataka kuingia katika hilo eneo ili sasa uwe sawasawa na alivyokusudia katika maisha yako. Kwa sababu watu wote lazima to serve his purpose. Na sisi wanawake lazima tuwe sawasawa anavyotaka tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kukaa nyuma nyuma umeisha. Anasema kwamba kuna uhitaji. Akiangalia anaona yeye kwenye ufalme wake kuna vijana wanahitaji kuoa. Kuna wanawake wanahitaji kuingia kwenye ndoa. Akiangalia kwenye ufalme wake anaona kuna nafasi za kazi ambazo watoto wake wanatakiwa kukalia. Anaona kuna frame za biashara ambazo watoto wake wanatakiwa kuingiza biashara zao. Anaona kwamba kuna watoto wake wanatakiwa kwenda nchi za kimataifa kurepresent ufalme wake. Anaona kwamba kuna watu wanatakiwa waende, wanatakiwa wavuke mipaka waende. Lakini hao ni wanawake leo hii anazungumza nao kwa sababu anaona kuna watu wanawake wachache ambao wanaenda international kufanya business. Kuna wanawake wachache wanafundisha kuhusu ndoa njema. Sasa inabidi wanawake waingizwe kwenye ndoa kwa sababu wanawake ni walimu, waingie kwenye ndoa, wakae kwenye ndoa, wao walimu kwa ajili ya wanawake wengine. Kwamba sasa sisi tunakaa kama nyavu, tunawavuta wengine kwenye ufalme, tunawavuta kwenye wengine kwenye ufalme. Kwamba waje kwenye ndoa. Sisi sasa tuwe sauti kwenye ufalme wa Yesu. Tumetengenezwa kwa ajili ya utukufu wake. Lakini sasa sisi wanawake wa kizazi hichi ni wawakilishi wake kwenye ufalme wake. Maanake sisi tunatakiwa tumwakilishe kokote ambapo tupo. Ya kwamba sio kwamba tukija kanisani ndio tunamwakilisha Yesu. Tunavotoka ndio tunaenda kumwakilisha. Tunatakiwa tumwakilishe kwenye ndoa, tumwakilishe kwenye kazi, tumwakilishe huko ambapo tunaenda, hata huko kwenye kununua bidhaa, Kariakoo, wapi, tunatakiwa tumwakilishe, tuende naye. Lazima tuwe wanawake ambao tunatamani Yesu akisema kwamba kuna wachache kwenye utendaji kazi, basi tusio wale ambao tunahesabika kama hatuko kwenye kazi. Tutoke hapo leo hii tuende kwenye vile ambavyo tumeviweka kando. Na Mungu atutumie kwa sababu hatuna spirit ambayo ina limitation ambayo inafanya kazi katika maisha yetu, hatuna. Tukimkubali Kristo Yesu katika maisha yetu, tukatembea naye, tukamruhusu zile kazi alizozifanya azifanye kupitia sisi, we be great women. Isihesabike kwamba kulikuwa kuna watumishi wakubwa duniani. Kwa nini you're not one of them? Wao katika hicho kitabu. Mpaka sasa hivi mwisho ni wakina Kathryn Kuhlman peke yao ambao wanaonekana the great women kwenye ministry. Kwa nini sasa sisi tusio wanawake ambao tunaandika historia? Tuandike historia kwamba sisi ni wanawake ambao tumefundisha na tumeandika vitabu juu ya ndoa. Tumeandika vitabu juu ya biashara, how to do business and succeed. Lazima tutoke leo hii tukafanye mabadiliko tunapotoka. Tujichallenge kuwa great kwa sababu aliyoko ndani yetu he is great. Let's go and challenge the spirit that is inside of us kumanifest vile ambavyo tumekuwa tukivisoma kwenye neno. Kwa sababu alisema kwamba kupitia roho wake tutafanya alivyovifanya, lakini akasema na tutafanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaenda kuingia kwenye maombi.
Tumemsihi Mungu kwamba tunataka afanye jambo jipya katika maisha yetu, ndio maana tumekuja. Naamini kuna wengine waliomba wakaja. Lakini leo hii Mungu alikuwa anataka kukuelezea kwamba anachokwenda kukifanya, kuna utenganisho anaenda kufanya. Lakini sio tu hivyo, kuna watu wanaenda kukukutanisha nao. Lakini kuna watu inabidi leo hii Yesu akupe kibali cha shule. Leo hii inabidi Mungu akupe kibali, visa ya kutoka kwenye nchi. Kwa sababu unavyoenda kule utawakilisha pia Tanzania. Tumeitwa kwa ajili ya vitu vikubwa. Kwa sababu Roho aliyoko ndani yetu ni mkubwa, ana ukuu ndani yake. Nataka uwaze ni picha gani mpya ambayo unataka Yesu aimanifest kwenye kile ambacho umekiweka kando. Ni eneo gani ambalo umekuwa ukistruggle nalo muda mrefu ambalo sasa unataka Yesu afanye jambo jipya? Tutaenda kuomba. Ni maombi ya muda mfupi, lakini naamini mtu yote ambaye anatakiwa kuwa shifted, Roho Mtakatifu anaenda kukushift. Mtu yote ambaye anatakiwa kurudi kwenye mahusiano, Roho Mtakatifu anaenda kukuingiza kwenye mahusiano. Kwa sababu anajua kwenye hayo mahusiano ndio kuna breakthrough yako ya uchumi. Kwenye hiyo kazi ndio kuna breakthrough yako ya uchumi. Tutamani tena kuwa kama ambavyo tulikuwa tunajionaga tukiwa wadogo. Kuna picha tulikuwa nazo tukiwa wadogo kwamba I want to be great. Lakini mazingira yalinyanyuka yakatoa zile picha ndani yetu. Sasa leo hii Yesu anaenda kurejesha ile picha, lakini anaenda kukupeleka kwenye field. Tukae wanawake ambao tunaenda ku make historia Tanzania. Tuwe wanawake ambao tunataka ku make historia kwenye biashara. Haijalishi biashara yako unafanya nini. Unajua sababu tunamjua yule kijana ambaye alikuwa na mikate na samaki. Katika ule ule uchache aliokuwa nao aliandikwa kwenye kitabu. Kuna namna ambavyo Mungu anajua namna ya kumultiply things. Hicho kidogo ambacho unakiona ni kidogo, Yesu ana grace ya kumultiply kwa kikubwa. Sasa tumkaribishe atusaidie. Tutoke hapa tukawe wanawake ambao wametumbia tuwe. Tukawe wake ambao anataka tuwe. Tukawe wafanya biashara. Tukae katika zile nafasi ambazo tuliapply mara nyingi tukawa disappointed. Tuende sasa tuka-apply tena tupate breakthrough. Kwa sababu yeye ile nafasi itamheshimu yeye, kwa sababu ile nafasi imeamriwa kumheshimu yeye. Kuna nafasi only his spirit will allow you to sit on them. Waimbaji, naombeni mbele. Naomba ufungue moyo wako. Tunaona mwisho wa Peter was promotion, a new title. Leo hii Peter ana vitabu kwenye Biblia. Hatuoni Peter ameandika kumbukumbu yoyote ya kwamba at one point alivua samaki akakosa. Lakini tukimsoma Peter, ana encourage watu kwenye ndoa, ana encourage watu kumfuata Yesu. Manake Mungu anaenda kukupa historia mpya. Na hiyo historia utaiandika kwa ajili ya uzao wako. Utaiandika kwa ajili ya uzao wako na familia yako. Watajua kwamba kuna mwanamke alisimama. Kulikuwa hakunaga breakthrough ya biashara kwenye familia, lakini huyu mwanamke mmoja alileta breakthrough ya biashara. Kulikuwa hakunaga ndoa, lakini huyu mwanamke mmoja alifanikiwa ku break curse ya ndoa kwenye familia. Hiyo historia is all you need. Ukiwa nayo, that is your victory. Naomba usimame hapo ulipo. I want you to open your heart.
Mimi kitu ambacho Mungu akaniambia kwamba I'm going to do some shifting. I'm going to do some transformation kwa hao wanawake. Yale maeneo ambayo ulikuwa umeyaogopa, umeyaweka kando, hayo ni maeneo ambayo Mungu anaenda kukupeleka sasa. Kwa sababu hayo maeneo ndio yamebeba ukuu wako. Tunaenda kuimba wimbo fanya jambo jipya katika moyo wangu Yesu. Si Mungu, ni eneo gani ambalo unatamani afanye upya katika maisha yako? Kwa sababu utakachokiomba ndio atakachokujibu. Hiyo desire ya kutaka upya katika hilo eneo, maana yake ni desire ameweka ndani yako ili sasa ukubali afanye hilo jipya. I want you to pray with your heart open. Na mimi nitamruhusu Roho Mtakatifu. Hiyo sio sehemu yangu, ni Roho Mtakatifu. Mwenye kiu na anywe. Maana yake anaotaka shifting, basi fungua moyo wako, Roho Mtakatifu akuhudumie.
Fanya jambo jipya rohoni mwangu. Omba jambo jipya rohoni mwangu.
Kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, ikawe kwako sasa. Pokea jambo jipya, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Ikawe kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako sasa, imekuwa kwako sasa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako sasa, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. In the mighty name of Jesus. Imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya in the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of jambo jipya. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa sasa, imekuwa sasa, imekuwa sasa. Pokea jambo lako, pokea jambo jipya, pokea, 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 pokea. Imekuwa, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea, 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 pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. Imekuwa, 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 imekuwa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea jambo jipya sasa, pokea jipya, pokea, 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 pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea upya, Pokea jambo jipya, pokea upya, pokea kupya, pokea upya. Imekuwa kwako, imekuwa kwako sasa, imekuwa kwako sasa, imekuwa kwako sasa. Pokea jambo jipya sasa, pokea, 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 pokea upya sasa, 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 pokea upya sasa. Anasema imekuwa kwako, anasema imekuwa kwako, anasema imekuwa kwako. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea, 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 pokea. Anasema anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya. Receive it, receive it, receive it, receive it now. Receive it, receive it in the mighty name of Jesus. Pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. Anasema imekuwa kwako, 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 anasema imekuwa kwako. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya. Anasema anafanya upya, anafanya upya kwako, anafanya upya kwako, anafanya upya kwako, anafanya upya kwako. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus, I declare it is so. I declare it is done. I declare it is done. Pokea, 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 pokea. Pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea upya yako sasa, pokea upya yako sasa. Anasema imekuwa, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea upya sasa, pokea, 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 pokea upya kwako, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it now, receive it now. Pokea, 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 pokea. Pokea. Anasema anafanya upya, anasema anafanya upya, anasema anafanya upya, anasema anafanya upya. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea. Anasema anafanya upya kwako, anasema anafanya upya kwako. Pokea jambo lako jipya sasa. Pokea, pokea upya, pokea upya, pokea, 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 pokea. Anasema anafanya upya tena, anafanya upya kwako, anafanya upya kwako, anafanya upya kwako. Pokea, pokea, pokea. Anasema anafanya upya, anasema anafanya upya. Ya kale yamepita kwako, anafanya mapya, anafanya mapya, anafanya mapya. Receive it now, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea upya wako sasa. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. Pokea upya wako sasa, pokea upya wako sasa. Pokea, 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 pokea. Anasema anafanya mapya, anafanya mapya kwako, anafanya mapya kwako. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. Anafanya upya kwako, anafanya upya kwako, anafanya upya kwako. Receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. Receive it, receive it, receive it. Anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya. Receive it, receive, receive, receive in the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive it, receive your breakthrough. Receive it, receive upya yako sasa. Pokea upya, pokea, pokea, pokea. Pokea jambo lako jipya, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it. Pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Pokea, pokea upya yako, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. Imekuwa kwako, pokea upya sasa, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, Pokea jambo jipya sasa. Pokea upya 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 sasa. Hautakuwa na limitation na mipaka tena. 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 Pokea, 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 pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea upya sasa. Pokea, pokea, pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Anafanya upya sasa. Anafanya upya sasa. Anafanya upya sasa. Anafanya upya sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Ni wakati wa upya. Ni wakati wa upya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Pokea, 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 pokea. Pokea upya wako. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Pokea, pokea, pokea. Pokea upya wako sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Anasema imekuwa. Anasema imekuwa kwako. Anasema imekuwa kwako. Receive it, receive it, receive it. Receive it now. Receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea. Pokea upya. Pokea kwenye moyo wako upya. Pokea, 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 pokea. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. Pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea upya wako sasa. Pokea upya wako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya. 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 Receive it. Receive it. Receive it. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya. Pokea jipya kwako. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya kwako. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea. Ukavuke sasa. Ukavuke sasa. Ukavuke sasa. Ukavuke sasa. Ukavuke sasa. Pokea ya visa. Pokea ya visa. Pokea ya visa. Pokea ya visa. Pokea, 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 pokea. Pokea sasa. Pokea uende. Pokea uende. Pokea uende. Pokea uende. Pokea uende. In the mighty name of Jesus. Receive it. Pokea, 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 pokea. Pokea upya wako. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. Pokea upya sasa. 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 In the mighty name of Jesus. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Ikawe kwako sasa. Ikawe kwako sasa. Ikawe kwako sasa. Ikawe kwako sasa. Bwana anasema atakuweka kwenye vilele, atakuweka kwenye kilele, atakuweka kwenye kilele, atakuweka kwenye kilele, atakuweka kwenye kilele, atakuweka kwenye kilele. Pokea jambo jipya. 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 Ukawe na jambo jipya kwenye mahusiano. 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 Receive it now. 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 Ukawe na jambo jipya kwenye mahusiano yako. Pokea, pokea jambo jipya. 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 Ukaende shule, uende shule, uende shule, uende shule. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya. Bwana anasema uende shule.
Bwana anasema uende shule. Bwana anasema uende shule. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya. Pokea jambo jipya sasa. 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 Yes. Ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako. Kwenye mahusiano ikawe kwako, kwenye mahusiano ikawe kwako, kwenye mahusiano ikawe kwako. Afanye upya kwenye mahusiano yako, afanye upya kwenye mahusiano yako, afanye upya kwenye mahusiano yako. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa. Pokea, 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 pokea. Pokea, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa. Ikawe kwako, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea sasa, pokea. Pokea sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa. Ikawe upya kwako, ikawe upya kwako, ikawe jipya kwako, likawe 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 jipya kwako. Receive it, receive it, receive it. Likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Ikawe jipya sasa kwako. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa, ikawe kwako, ikawe upya kwako, ikawe upya kwako. Pokea jambo jipya, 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 pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo lako, pokea jambo jipya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Ikawe upya kwako, ikawe upya kwako, ikawe upya kwako, ikawe upya kwako, ikawe upya kwako. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa. Ikawe upya kwako, ikawe upya kwako. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea upya sasa, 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 pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. Receive it now. Ikawe upya kwako, ikawe upya kwako sasa, ikawe upya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea. Pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus.
Pokea upya sasa, ikawa upya kwako, ikawa mpya kwako. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea jambo jipya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, ikawe upya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, ikawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, ikawe upya kwako, ikawe upya kwako sasa, ikawe upya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya, ikawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea upya, pokea upya sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako. Pokea jambo jipya, likawe jipya kwako sasa, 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 likawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Likawe jipya sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Likawe jipya, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive it. Pokea upya sasa, pokea upya sasa, ikawe kwako, ikawe jambo jipya, likawe jambo jipya, likawe jambo jipya sasa, likawe jambo jipya sasa. In the mighty name of Jesus. Likawe jipya kwako, likawe jipya sasa, likawe jipya sasa, likawe jipya sasa, likawe jipya sasa, likawe jipya, likawe jambo jipya sasa, likawe jambo jipya, likawe jambo jipya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya. Pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea upya wako, pokea upya wako sasa, pokea upya wako sasa, pokea upya wako sasa, pokea upya wako sasa, pokea upya wako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea sasa, pokea jambo jipya, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya, likawe jipya sasa, likawe jipya sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Likawe jipya sasa, likawe jipya sasa, likawe jipya sasa. Pokea, pokea jambo jipya sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea upya, pokea upya sasa, pokea upya sasa, likawe jipya, likawe jipya, likawe jipya sasa, likawe jipya sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Receive it. Pokea hilo jambo jipya, pokea hilo jambo jipya, pokea hilo jambo jipya, pokea hilo jambo jipya. Receive it. Receive it. Pokea hilo jipya sasa. Pokea hilo jipya sasa. Pokea hilo jipya sasa. Pokea hilo jipya sasa. Lipokee sasa. Lipokee sasa. Lipokee sasa. Ikae kwako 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 sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea jipya. Pokea jipya kwako. Likae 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 jipya kwako kuanzia sasa. Likae jipya. Likae jipya tena. Likae jipya. Likae jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea, Pokea sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kuanzia sasa, likawe jipya, likawe jipya, likawe jipya, likawe jipya, likawe jipya sasa, likawe jipya. Pokea, pokea, pokea upya, pokea upya, pokea upya, pokea upya, pokea upya, pokea upya. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. Anafanya jambo jipya. Pokea upya sasa, pokea jambo jipya, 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 pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea, pokea sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea sasa. Pokea sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, ikawe upya kwako, ikawe upya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako. Pokea jambo jipya, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa, pokea upya sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea jambo jipya, likawe jipya kwako, likawe jipya sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya, likawe jipya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea upya, pokea upya, pokea upya, pokea upya, ukapate jambo jipya sasa, ukapate jambo jipya sasa, likawe jipya kwako, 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 likawe jipya kwako. In the mighty name of Jesus. Ukapate jambo jipya sasa, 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 jambo jipya sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ikawe jipya kwako, jambo jipya kwako, jambo jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, jambo jipya kwako, jambo jipya kwako. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. Ikawe jipya kwako, likawe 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 jipya kwako in the mighty name of Jesus. Likawe jipya kwako sasa, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako, likawe jipya kwako in the mighty name of Jesus. Likawe jipya kwako, likawe jipya kwako sasa, likawe jipya sasa, jambo jipya kwako sasa, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya sasa, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ikawe mpya kwako sasa, ikawe mpya kwako sasa, jambo jipya kwako, jambo jipya, anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya, anafanya upya, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, in the mighty name of Jesus. Ikawe kwako, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, in the mighty name of Jesus. Jambo jipya kwako, jambo jipya kwako, jambo jipya kwako, in the mighty name of Jesus. Ikawe kwako sana, upya ukawe kwako sasa, upya ukawe kwako sasa. Anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, ikawe kwako sasa, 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 in the mighty name of Jesus. Ikawe kwako sasa, ikawe kwako sasa, jambo jipya kwako sasa, jambo jipya kwako sasa, jambo jipya kwako sasa, ikawe sasa, ikawe sasa, ikawe sasa, ikawe sasa, ukavuke, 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 uende kimataifa sasa, uende, uende sasa, uende sasa, uende sasa, uende sasa, uende sasa, ukavuke ya mipaka sasa, ukavuke ya mipaka sasa, ukavuke ya mipaka sasa, uende sasa, uende sasa. Receive it, receive it, receive it. Pokea upya wako sasa, pokea upya wako sasa, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, pokea jambo jipya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ukawe upya kwako sasa, pokea jambo jipya sasa, pokea jambo jipya sasa, ikawe jipya, ikawe jambo jipya sasa, ikawe jambo jipya sasa, ikawe jambo jipya sasa, ikawe upya, ikawe upya, ikawe upya, ikawe upya kwako sasa, ikawe upya kwako sasa, ikawe upya kwako sasa, in the mighty name of Jesus. Anasema anafanya upya, anafanya upya kwako sasa, anafanya upya kwako sasa, in the mighty name of Jesus.
Shangilieni Bwana Yesu kwa makofi. Declare kwamba imekuwa kwako. Nina declare kwamba imekuwa kwako. Nina declare kwamba imekuwa kwako. Na kwamba amefanya upya kwako. Amefanya upya kwako. Amefanya upya kwako. Wewe ndio aliyemtenga kwa ajili ya ufalme wake. Wewe ndio aliyekutenga kwa ajili ya ufalme wake. Yeye ndiye aliyekutenga kwa ajili ya ufalme wake. Imekuwa upya kwako. Imekuwa upya kwako. Imekuwa upya kwako. Imekuwa upya kwako. Nenda sasa kafanye kazi. Nenda sasa kafanye kazi. Nenda sasa kaingie kwenye mahusiano. Nenda sasa kafanye biashara. Nenda sasa kakutana na wakuu wa nchi. Nenda sasa kafundishe. Nenda sasa kafundishe. Nenda sasa kawavute watu kwenye ndoa. Nenda sasa kimataifa. Bwana anasema imekuwa kwako. Na wewe atakufanya kuwa mfano kwa ajili ya wengine. Wewe ndo mfano kwa ajili ya wengine. Wewe ndo utakuwa nyavu kuwavuta wengine kwenye ufalme wake. Nenda ukafanikiwe sasa. Nenda ukafanikiwe sasa. Kumbuka unaenda na Roho wa Kristo. Unaenda na Roho wa Kristo. Nenda ukafanikiwe sasa. Nenda ukafanikiwe sasa. Nyosha sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa yote ambayo Baba mapya umefanya katika maisha yao siku ya leo. Asante hata kwa wale wanaotutazama online kwa yote ambayo Baba umefanya mapya katika maisha yao pia. Tazama yeye Bwana, watoto wako wanakuja na sadaka zao za shukurani wakisema Mungu asante kwa kuwa Mungu siku ya leo umefanya mapya. Na mimi Mungu naendelea kuwakabidhi watoto wako kwako nikiomba Mungu katika yale mapya umeyafanya uyalinde, uyalinde e Bwana. Adui asipate nafasi yote Mungu ya kuharibu, ya kuiba au ya kuua chochote jipya ambacho Baba umefanya katika maisha yao. Mungu ukafanye mfano, ukafanye kuwa mifano kwa ajili ya wengine. Kwa namna ambavyo Mungu atastawi, namna ambavyo Mungu atastawi, basi Mungu atatumika kama kivutio cha wengine kwenye ufalme wako. Asante Bwana kwa kuwa utafanikisha. Asante Bwana kwa kuwa hawa ndio wale ushuhuda ambao Mungu alikuwa anatarajia. Hizi ndio zile shuhuda ambazo Mungu alikuwa anatarajia katika huu mwaka. Na mimi Mungu nasema asante kwa kila ambaye Mungu utampa kazi. Asante kwa kila mtu ambaye Mungu utampa mtaji wa biashara. Asante kwa wale ambao Mungu utapeleka kimataifa. Asante Bwana kwa wale ambao Mungu utawapa uzao. Asante kwa wale ambao Mungu utawapa ndoa. Asante kwa wale ambao Mungu ni watumishi ambao Mungu ataenda kutumikia zile nafasi ambazo Mungu ziko kwenye ufalme wako. Asante Bwana kwa haya matunda ambayo siku ya leo Mungu umeyavuna kwenye ufalme wako. Na asante kwa kuwa Mungu tunatambua kwamba udongo ulioko kwenye ufalme wako ni mzuri. Na Mungu tazama, utavuna mbegu, utavuna matunda mema, utavuna matunda mema, utavuna matunda mema. Na hawa Mungu atatumika kwa ajili ya kuwavuta wengi na wengi kwenye ufalme wako. Mungu nalibariki jina lako e Bwana kwa yote ambayo umefanya siku ya leo, na yale makubwa mema utaendelea kuwatenda katika maisha ya watoto wako. Na release kwako Bwana, nikiomba uongozi wanavyoenda nyumbani, wakawe na amani manyumbani kwao, wakawe na umoja manyumbani kwao, wakawe na amani na upendo majumbani kwao e Bwana. Na Mungu jina lako Bwana liendelee kutukuzwa katika nyumba zao na katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waende wakaflourish, waende wakafanikiwe. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.